Magari yaliyo na uzito wa zaidi ya tani 8 yatalazimishwa kutoka jijini na kutumia barabara ya Southern Bypass. Hatua hii imetajwa kama inapania kupunguza msongamano wa magari katika barabara ya Mombasa na ile ya Uhuru Highway. Na kama anavyotuarifu Nicholas Wambua, barabara hiyo itafungwa kwa muda wa wiki moja ijayo ili kurahisisha ujenzi utakaochukua muda wa wiki moja kabla ya kufunguliwa kwake upya.
Huku hali ya msongamano katika barabara ya Mombasa ikiendelea kuzidi, mpango wa kuifungua barabara ya pembezoni itokayo Ole Sereni hadi Kikuyu mwezi Novemba imebadilishwa. Barabara hiyo itafungwa kwa muda wa wiki moja ili iweze kufanyiwa ukarabati, kisha ifunguliwe Ijumaa wiki ijayo.
Traffic that was initially on Lusaka Road and on Bunyala Road has now all come back to Mombasa Road. And that has been a bit heavy on Mombasa Road. So there's been a lot of pressure on Mombasa Road.
This coming week, we are going to close the southern bypass completely so that work can be done on it, so that it is motorable.
End of November. That's when the bypass was going to be completed. But that's too far for Kenyans to wait. So we said that we have to put measures right now to make sure that we address the matter in the next 1 week.
Baada ya barabara hiyo kufunguliwa, malori yote yaliyo na uzito unaozidi tani 8 yataondolewa kwenye Mombasa Road na Uhuru Highway.
All vehicles above 8 tons cannot access the city beyond Ole Sereni. They'll have to use the southern bypass across Langata Road, across Karen, and join the Great Northern route at Kikuyu. And this will be from 5 o'clock in the morning till 10 o'clock at night.
And that will be mandatory. It will not be optional. With that, I believe that we should see a big change going forward.
Wiki moja tangu kuondolewa kwa mizunguko hapa jijini ikienda kukamilika, hii ndio hali katika barabara ya Mombasa Road. Lakini sasa kuondolewa kwa malori katika barabara hii kunapaniwa kupunguza msongamano. Hatua hii ilichukuliwa na serikali ya kaunti ya Nairobi, Wizara ya Uchukuzi pamoja na mamlaka ya ujenzi wa barabara KURA kuona kwamba msongamano wa magari jijini umepunguzwa. Aidha, hatua ya kuondoa mizunguko ilisutwa vikali na watumizi wa barabara, huku wengine wakiipa kongole.
It is better to fight for an alternative.
Watu tunasonga mbele. Sio mambo kwa kitanda na kwa roundabout yako. Hii ni Kenya, sasa tunasonga mbele.
Msongamano wa magari umetajwa kuwa donda sugu katika jiji la Nairobi, huku kila juhudi zikionekana kufeli katika kuleta suluhu. Wakenya sasa wanasubiri kuona iwapo hatua hii mpya italeta mabadiliko katika usafiri hapa jijini. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.